We dada vipi, mbona unatoa macho kama umeona kibwengo? Msukuma, wewe si umeniambia hujaoa, huyu dada naye ni nani?
Kashaniharibia penzi huyu.
Kakwambia hajaoa eh? Ndo alivyokudanganya. Mimi sasa kwa taarifa yako ni mke wake. Sasa wewe Msukuma, kwa nini ukuniambia kama umeoa? Mimi nimekwambia siwezi kuishi kwenye nyumba ambayo ina wake wawili. Na huyu mwanamke mwenyewe anaonekana anaongea sana. Sasa mimi nitaweza kuishi naye humu ndani? Tutakuwa tunagombana humu kila siku jamani. Umemaliza wewe dada mwenye weupe wa kujichubua. Mimi nimekwambia hivi, ugomvi utakuwepo tu, lazima uwepo. Na wewe hapa lazima utaondoka. Wewe lazima uondoke hapa, hii nyumba nibaki peke yangu. Mimi Mariamu mchawi, mimi Mariamu nina vituko vyote vya ajabu ambavyo unavijua wewe. Lazima nitakufanyia uondoke. Sitaki kuishi wawili hata mimi humo ndani. Uondoke wewe, nibaki mimi. We Mariamu, mambo ya kichawichawi ya nini tena? Kama mnaishi hapa ishini wote kwa amani. Sitaki kelele humu ndani. Mimi nitalipa pesa ya chakula, kila kitu mtakula, mtaoga, mtalala vizuri. Mimi mwenyewe babangu mganga mrozi, kwa hiyo siogopi chochote kuhusu kuroga. Kama kuroga tutarogana wote wawili, na mimi hapa siondoki, nishapapenda. Pameninogea, siwezi kuondoka hii nyumba. Kwa hiyo kama kuondoka ataondoka yeye, mimi siondoki hata akaroge wapi. Heti mi huwa napendaga watu wabishi kama wewe. Nitakufanyia jambo la ajabu utakuja kusahau kwenye maisha yako. Mimi napenda watu wabishi sana. Mimi ndo mama wa hii nyumba na nitabaki kuwa mama wa hii nyumba milele. Wewe utaondoka hapa, sitaki kuishi na wewe hapa, uondoke. We dada, we fanya tu, mimi siondoke hapa, nenda karoge. Mimi hapa siondoke, nishakwambia hapa siondoki, ondoka wewe. Yaani tena wewe hunifundishi kuroga. Mimi kuroga ni jadi yangu, kwa sababu jana tu hapa kwenyewe nimetoka kuroga. Mimi naroga sana na utaona, lazima utaondoka hapa. Nina vituko vya kichawichawi, wewe utaondoka tu. Sawa, we Msukuma, kaa kimya, angalia ile picha mpaka mwisho. Huyu dada hawezi kunitisha chochote. Sasa ndo tutaona ni nani mchawi kati yetu, mimi na yeye. Mimi nataka nimuonyeshe uchawi wa Sumbawanga ukoje. Nataka nikamroge Sumbawanga huyu, atanitambua. Hawezi kunitisha kwa chochote. Yaani wewe kiberenge uliyejichubua na kuonea huruma, hadi uende ukaniroge Sumbawanga, mimi nitakuwa nishakuroga umekufa. Yaani umekufa, umeoza. Mimi sichelewi, kesho tunaenda kwa mganga na kuroga ufe. Wewe si unajifanya mjanja, hunisikii ninachokwambia. Sasa sikiliza, tutaoneshana wanawake hapa, ni nani mwanamke kati yetu, mimi na wewe. Yaani mimi siogopi, hata nife leo, wewe nenda kaniroge nife, ila hapa mimi siondoki. Yaani nimeteseka muda mrefu kutafuta mwanaume. Jana nimempata mwanaume, leo nimekuja kwake, hata siku haijaisha niondoke. Hapa siondoki, wewe ni uwe, ila hapa mimi siondoki, hii nyumba mimi siondoki. Hivi we Mpemba, yale ulioyafanya baa kule ni mazuri? Yaani wewe kweli na akili zako, kichwa chako iko kimelala kiasi gani unamtongoza mwanamke mbele yangu? Yaani ni jinsi gani huniheshimu? Hata kama ni pombe, ila pombe hizo umeshindwa kuzicontrol wewe, unamtongoza mwanamke mbele yangu na unamsifu kwamba yeye ni mzuri, sijui ana nini mbele yangu. Aisha mke wangu, mie sijui ni shetani gani aliniingia pale, lakini nisamehe, si unajua tena pombe ndugu yangu. Hapana, usiniambie pombe. Wewe pombe unaweza kuzicontrol vizuri tu na ukawa na akili vizuri iliyonyooka, lakini wewe huniheshimu. Mimi nikikaa na wewe sehemu unaniona kama umekaa na kinyago fulani hivi, unanidharau mimi. Wewe unanidharau, ndio maana unafanya mambo ya ajabu. Lakini siku moja nitakuja kufanyia tukio ambalo utakuja kusahau kwenye maisha yako. So unanijua mimi kipala nimeamua kutulia hapa, lakini nikianza kuliamsha dude naliamsha kweli kweli. Ah, sawa, mimi nimekuelewa mke wangu, wala hautakuja kusikia tena nafanya mambo ya ajabu kama yale niliyofanya leo. Nimeacha mke wangu, ngangali, nimeacha kabisa. Wala nkilewa saizi nitaenda kulala, wala sitafanya mambo ya ajabu. Na kujua wewe unajieleza hapa vizuri, yani kama umeacha kweli, lakini ukilewa wewe unarudia mambo yale yale. Sasa kwa taarifa yako, mimi mwisho leo kukupeleka kule baa, siwezi kukupeleka tena. Wewe mjinga, siwezi kukupeleka kwa sababu unanitia stress mimi, unanitesa moyo. Mimi si unajua nakupenda, alafu unavyofanya wewe ujinga, mimi nateseka moyoni. Kwa hiyo sitakubali kuteseka milele, lazima nitulie. Hapa hakuna kwenda baa wala nini, tunajifungia humu ndani, tunashinda kutwa. Kwa hiyo mie siumwagilii tena moyo. Kwa nini unanifanyia hivyo? Mie napenda kumwagilia moyo.
Hapana, saizi hamna kumwagilia moyo. Kaa hapa ufanye mipango ya kutafuta hela. Unaanza kufilisika wewe, utakuwa huna hata shilingi 10 humu ndani. Tutakula nini? Kazi yako wewe unawaza tu wanawake, mimba za nje ya ndoa, basi hakuna kitu kingine ambacho unakiwaza kwenye akili yako. Sasa mimi nataka niiweke sawa hiyo akili yako, iwaze maendeleo tu, hakuna kuwaza tena wanawake. Mwanamke mimi natosha. Ah, weye, mi lazima nimwagilie moyo na umwagilia moyo mziki kwa mbali, lazima nifanye hivyo mie, wala siachi. Yaani najua hapa saizi napigia mbuzi gitaa, hautaelewa chochote na hiyo mipombe yako kichwani. Pombe zikiisha humo, lazima nikae na wewe nikueleze yote unaoyafanya ya haya, huu ujinga unaofanya uwache. Hamna tena kunywa pombe. Mwisho leo nishaona likichwa lako, kumbe hilo halijakaa sawa, limevurugika. Ukinywa pombe unakuwa chizi kabisa. Mume wangu, kwa kweli nyumba nimeipenda, ni nzuri nje na ndani, na ina kila kitu, na ipo katikati ya jiji, ipo karibu na ofisi yetu. Yaani hapa nikitoka tu hata sipandi daladala, natembea tu kidogo nishafika ofisini. Kwa kweli ni pazuri, nimepafurahia. Ni kweli kabisa mke wangu. Pia nashukuru sana, wewe ndio umenipigania hadi leo tumefika hapa. Haya maendeleo yote ni kwa sababu yako mke wangu. Isingekuwa wewe sijui kama tungefika hapa leo. Yaani nashukuru sana, umesimama imara, umenishauri, umenisaidia hadi leo tumefika hapa. Kwa hiyo hii unavyoona hapa ndio wewe, haya maendeleo ni yako haya. Ni kweli mume wangu, tunapambana wote kwa pamoja na pia tunajitahidi sana, ndio maana tunafanikiwa. Maendeleo yatakuwa makubwa kama tukiwa tunashirikiana hivi milele. Pia nilikuwa natamani siku moja tujenge nyumba yetu au na sisi tuwe na nyumba ya kwetu kabisa nje ya kulipa kodi, itapendeza zaidi. Sahihi mke wangu, nitaongea na huyu bosi wa hii nyumba, nitaongea naye kama atakuwa tayari tuongee, tuandike mkataba wa kuinunua hii nyumba, tununue kabisa hii nyumba, kwa sababu tukiinunua hii tutakuwa tushapata sehemu sasa ya kuishi milele. Sisi tunakuwa na amani, tunakuwa na nyumba yetu, kwa sababu haya mazingira ni mazuri, mimi mwenyewe nimeyapenda, panafaa kuishi hapa. Sawa mume wangu, tufanye hivyo, maana hii nyumba inaonekana ni nzuri, kila kona inaonekana imekaa vizuri, haina shida yoyote. Ila joto sasa, ili joto liliokuwepo hapa sebuleni itabidi tununue feni hapa. Yaani mume wangu ukiongea naye huyo bosi akakubali kuiuza, basi tutafunga kabisa AC ili tuishi kama tupo uzunguni. Nitakumbuka sasa maisha ya Marekani. Kaka, ungewahi kidogo tu hapa ungekutana na Mwahija. Ah, Mwahija alikuja leo hapa? Ndiyo, alikuja na ameondoka muda sio mrefu. Kwa hiyo ungewahi tu kama dakika 2 hivi ungemkuta. Ila sijaonana naye muda mrefu. Saizi yupo vizuri yule mtoto, anazidi kuwa kijana tu, hazeheki. Ah, wewe usinitishe Jafari. Kuna ule wimbo anaimba, nimekutana na ex wangu kakonda mbwa yule. Ex hawezi kunenepa kamwe. Najua huwezi kuamini, lakini nilichokwambia ni sahihi. Mwahija kanenepa sana na amenawiri. Sawa, mimi nitakutana naye tu siku moja ndio nitaamini ulichosema ni sahihi au sio sahihi. Hata hivyo, mimi saizi Mwahija sina shida naye. Nishampata mtoto mbichi mbichi yule, ananitosha kabisa. Hata sina shida na micharuko tena. Ni kweli kabisa kaka ulichosema. Janeti ni mzuri kuliko Mwahija, na Janeti bado mtoto mdogo, bado mbichi. Kwa hiyo wewe tulia tu, ushapata mwandani tena yule. Ushakufa umeoza pale. Tulia kabisa. Aisha, njoo tulale mke wangu, mimi najisikia baridi. Wewe usinipelekeshe, yaani bado nina hasira zangu, bado zile hasira hazijaniisha kichwani. Kwa hiyo lala, usinipelekeshe, mimi nitalala muda wowote nikitaka. Unanionea mke wangu, mbona yale tushazungumza mchana tu yamekwisha. Hayajaisha, mimi bado mwenzako yale madudu yananizunguka kichwani. Ulichonifanyia kule baa sijapenda, yani sijapenda kwa kweli, nimeumia moyoni. Nisamehe basi Mwahija. Eti nini unaniita mimi Mwahija? Unaona sasa unavyomkumbuka Mwahija.